Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo ameeleza ndugu yangu Comrade Batenga, wilaya zetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zinanufaika na programu hii kubwa ambayo inasimamiwa na ndugu zetu wa Carbon Tanzania. Kwa upande wa wilaya ya Mbulu ndipo huko ambapo unasikia wanatajwa Wahadzabe, na jamii hii tunaishare mimi Mbulu pamoja na mwenzangu wa Karatu. Kimsingi mpango huu umetusaidia pakubwa. Kwanza umetusaidia kuyatunza mazingira kwa njia ya faida. Wananchi hatutumii nguvu nyingi kuwaambia kwa nini wanatakiwa kutunza mazingira, kwa sababu wanayatunza mazingira na wanaona faida ya kutunza mazingira. Na jamii yote ya Yaeda Chini na maeneo ya jirani wanaanza kunufaika kupitia huduma na wananufaika kupitia mipango ya maendeleo ambayo wanajiamulia wenyewe. Moja ya jambo ambalo tunasema ni la mfano na la faida, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao unakwenda pamoja na programu ya kuvuna hewa ya ukaa inawasaidia wananchi kulinda wenyewe, kutunza wenyewe na kupanga manufaa yao wenyewe. Fedha hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye vijiji na wao kwenye vijiji vyao wanaamua watumie fedha yao kwa namna gani. Kwa hili kwa kweli inabidi tuwapigie makofi mengi sana, kwa sababu kwa mipango hiyo wameweza kufanya mambo makubwa. Ingekuwa fedha hizi tunazipokea sisi ndio tunawapangia, inawezekana kungekuwa na ukakasi sana. Lakini wanatunza wao, wanaona faida wao, na fedha zikija wanakubaliana vipaumbele vyao katika mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo sisi kama serikali tunajiridhisha wameweka fedha kwa ajili ya nini? Huduma za afya. Kwa mfano kule kwetu Mbulu, jamii yote ya Yaeda Chini wameingia makubaliano na hospitali ya Haydom. Wanapopata changamoto za afya, hauwezi kukuta Mhadzabe au jamii yoyote kule chini wanahangaika na matibabu. Wakipata changamoto tu moja kwa moja Haydom wanatibiwa bila kuhangaishwa wala kuhangaika na jambo lolote. Hii ni programu nzuri na ya mfano sana sana sana. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kwa mara ya kwanza tunaanza kuwaona watoto wanaotoka katika jamii za wafugaji wanasoma kwenye shule nzuri, wanapata elimu bora na kwa viwango wanavyovitaka. Kwa sababu ukienda Yaeda Chini kule utakuta kwenye familia kuna mtoto anasoma chuo kikuu na wapo ambao wameshahitimu sasa na wanafanya kazi kama Tanzania na wanafanya kazi kwenye mashirika mengine kwa programu hii. Lakini pia inawasaidia wao kuwa sawa na ushindani wa soko la ajira lilivyo. Maana ingewezekana mimi Mhadzabe nitaajiriwa wapi? Lakini unyonge ule umeondoka, wanatunza vizuri, wananufaika vizuri na wanaamua nani tumpeleke chuo gani mwaka huu, nani aende shule gani mwaka huu, ili mwisho wa siku na wao wawe na wasomi wa kutosha katika jamii yao. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana Carbon Tanzania pamoja na wanufaika. Lakini pamoja na faida hizi za kimazingira, Mheshimiwa Waziri, mpango huu wa uvunaji wa hewa ya ukaa umechochea matumizi bora ya ardhi ndani ya wilaya. Na mpango wa matumizi bora ya ardhi unapoimarika unatusaidia kupunguza migogoro ya ardhi. Matumizi bora kwa maana gani? Tayari inajulikana eneo la hifadhi ambalo linatakiwa litunzwe, na tayari yanajulikana maeneo ya malisho, na tayari yanajulikana maeneo madogo kwa ajili ya kilimo. Kwa hakuna namna mtu atatumia eneo la malisho kwa ajili ya kilimo, na hakuna namna mtu atatumia eneo la kilimo kwa ajili ya malisho, na hakuna namna mfugaji na mkulima wataingia kwenye eneo la hifadhi. Kwa mazingira hayo tumekuta bonde lote yaenda chini hatukutani na mgogoro wa ardhi, kwa sababu mpango huu umetusaidia kutatua changamoto. Ni imani yangu Mheshimiwa Waziri, endapo tutaendelea kusimamia mpango vizuri na kuendelea kushirikiana na Carbon Tanzania kama ambavyo tumekubaliana kwa mujibu wa mwongozo, faida kubwa zaidi itapatikana.